Karibu sana ili tuweze kumsifu Bwana. Haleluya. Haleluya. Unakaribishwa kuja kucheza nasi. Haleluya. Tunaenda kumwambia Bwana tumemwona anapendeza, maana aliumba vitu kwa uweza wake na kwa neno lake. Aliumba vitu vinavyofanana na jua. Aliumba mwanadamu kwa mfano wake. Hakika tunamwambia Bwana anapendeza, anapendeza. Nimemwona anapendeza, nimemwona anapendeza, nimemwona, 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 nimemwona. Nimemwona Bwana anapendeza, uumbaji wake ni wa ajabu, Bwana anapendeza. Aliniumba mimi kwa kupendeza, anapendeza. Oh, nimemwona, umemwona Bwana, oh, nimemwona akibadilisha maisha yangu. Oh, nimemwona akibadilisha ndugu zangu. Hatua moja, hatua mbili, niko naye, anapendeza. Amesema yuko upande wote, ananilinda, anapendeza. We, nimemwona Bwana, nimemwona, nimemwona anaachilia uzima katika maisha yako. Oh, nimemwona, oh, nimemwona. Mwezi wa kwanza amekuwa nasi, anapendeza. Matendo yake hayawezi kufanana na chochote, anapendeza. Oh, nimemwona. Hebu mwazimishe Bwana. Oh, nimemwona. Oh, nimemwona. Ndipo wazee 24 wakapewa mabawa ya uwezo wa kuruka. Yesu hakika ni mwaminifu, uweza wake haufananishwi na kitu chochote. Ndiyo maana tunalitukuza jina lake Bwana. Hatua moja, hatua mbili, yuko nasi, hajawahi kutuacha Bwana. Hakika anapendeza. Oh, nimemwona, oh, nimemwona, oh, nimemwona. Namna hii tuone sasa. Haleluya! Kama na kigelegele chako tu unaweza kumshangilia.
Wapi vigelegele kwa Yesu?
Ah. Oh.
Sijasikia shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Yeah. Hey, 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 hey. Ha, ha, ha.
Sasa upo, pokea sifa. Wewe pokea. Swala namna ipokea sifa. Wewe ulikuwepo Baba. Wewe Yesu Bwana. Tena pokea sifa. Weka mikono yako juu namna hii, Yesu apokee sifa. Ulikuwepo Bwana. Yesu. Pokea sifa. Pokea na utukufu Yesu. Peke yako Bwana. Bila mtu yeyote, ni yeye peke yake alikuwepo Yesu. Bwana, pokea sifa. Pokea. Wewe ulikuwepo Yesu. Bila yeyote, ni wewe peke yako ndiye uliumba mbingu na nchi. Pokea. Pokea. Wewe ulikuwepo Bwana.
Pokea sifa. Pokea Bwana. Wewe ulikuwepo
hata sasa upo. Pokea sifa.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus, for this place, because your glory is here. We want to worship you. We want to give thanks and glory for this power. For the first month, for the first day of this February, it's all your glory, it's not his.
Hallelujah.
Praise Jesus.
Amen.
In the time we go in the presence of God to give him glory, saying that he is the Alpha and Omega.
Yes. Yes, sir. Yes.
We go to magnify.
Yeah.
It's the first day of February.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Need your presence of our whole month.
Shakasatabai.
We want to intervene over our prayer. Praise Jesus.
Amen.
Say, the word of God say, come, let us bow down and worship.
Yes.
Let us kneel before the Lord our Maker. And then he said, the God is spirit. The God is spirit. And they that worship him, let them worship in spirit and truth. Open your heart right now. The God is here. It's you. It's your side. He needs your heart. He needs the purity of your heart. He needs to intervene in your prayer. Only you, you are ready to receive the glory of God this time. Are you ready to see the manifestation of Holy Spirit right now? Now we are going to sing to Holy Ghost. Now we are going to sing to the mighty God. Because he deserves all of our worship.
Tutakwenda kumwona Roho Mtakatifu. Huyu yupo siku zote.
Welcome the man of God to sing Alpha and Omega right now.
Yeye ni Alfa na Omega. Amen.
You are the Alpha and the Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are the Alpha and the Omega. We worship
Worship him. Worship him. It's time to worship him.
Mwabudu Bwana.
It is time to worship.
Ni muda wa kumwabudu Mungu.
It is time to worship.
Ni muda wa kumwabudu Mungu.
May you open your mouth.
Fungua kinywa chako.
May you open your mouth and pray before the Lord.
Unaweza ukafungua mdomo wako. Unaweza ukaomba mbele za Bwana.
And pray before the Lord.
Unaweza ukamwomba Mungu.
It's another day. It is another day.
Ni siku nyingine,
The first day of February.
siku ya kwanza mwezi wa pili.
The first day of February.
Siku ya kwanza mwezi wa pili.
In the mighty hand of God,
Ni jina kubwa la Mungu
that we are starting a new month in the temple.
ya kwamba tunaanza mwezi mpya kwenye nyumba ya Bwana.
We are starting a new month in the temple.
Tunaanza mwezi mpya kwenye nyumba ya Bwana.
So you may raise up your voice once again.
Unaweza ukafungua kinywa chako
May you raise up your voice once again and speak before the Lord and restructure your month.
ukazungumza na Mungu wako. Na ukazungumza na Mungu wako. Na uanze kuelekeza mwezi huu.
Structure your month.
Zungumza na mwezi wa pili.
Declare your month.
Utabirie mwezi wa pili.
Make a declaration that in February, I'm coming before you in the name of the Lord, in the name of Jesus.
Zungumza na mwezi wa pili. Na kwamba mwezi wa pili nakuja mbele zako katika jina la Bwana, katika jina la Yesu.
I'm coming before you, February.
Nakuja mbele zako.
I'm coming before you, February.
Nakuja mwezi wa pili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wisdom upon my life.
Hekima ndani ya maisha yangu,
I declare wisdom upon my life.
naitamka hekima ndani ya maisha yangu.
I am more than a conqueror through Christ
Mimi ni zaidi ya mshindi tu kupitia Kristo Yesu
who give me power.
ambaye ananipa nguvu, ambaye ananipa nguvu.
Who give me power. I'll be more than a conqueror.
Nitakuwa zaidi ya mshindi, nitakuwa zaidi ya mshindi.
I'll be more than a conqueror. I'm the winner.
Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi.
I'm the winner. I'm the winner. As February starts, as February starts, I'm starting to fly.
Na sasa mwezi wa pili unaanza, mwezi wa pili anza, naanza kupepea, naanza kupepea, naenda mbali zaidi, naenda juu, naenda juu, napanda, nakuwa, nakuwa katika biashara yangu, katika maisha yangu ya kiroho, nakuwa, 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 natamka, natamka mwezi wa pili naenda kukua, naenda kukua, naenda kuongezeka, naenda kutengeneza, naenda kutengeneza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika Yesu.
I'm starting to fly higher. I'm ascending higher. I'm ascending higher. I'm going up. I'm growing. I'm growing. I'm growing in my business, in my spiritual life. I'm growing. I'm growing. I'm growing. I declare, I declare, February, I'm going to grow. I'm going to grow. I'm going to make it. I'm going to make it. I'm going to make it. In Jesus. In Jesus. In Jesus. No boundaries upon my life.
Hakuna mipaka kwenye maisha yangu, hakuna vizuizi kwenye maisha yangu, hakuna vizuizi kwenye maisha yangu.
No boundaries upon my life. No boundaries upon my life. I'm going higher.
Naenda mbali, naenda juu katika jina la Yesu.
I'm going higher. In Jesus' mighty name. I'm growing.
Nakuwa, nakuwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I'm growing. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Clap your hands before the Lord.
Pigie makofi Bwana Yesu, pigie makofi Bwana Yesu, pigie makofi Bwana Yesu.
Clap your hands before the Lord. May you clap your hands before the Lord. Thank you, praise team. May God bless you indeed.
Asante timu ya kusifu na kuabudu. Mungu awabariki sana.
May God anoint you more.
Mungu aongezee upako.
May God anoint you more.
Mungu aongeze zaidi.
God bless you indeed.
Mungu awabariki.
Have a seat.
Unaweza ukakaa sasa.
Have a seat.
Unaweza ukaketi.
Brethren, I salute you in the name of Jesus.
Ndugu zangu wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu.
It's another day the Lord have made.
Ni siku nyingine ambayo Mungu ameifanya.
Let us rejoice in him.
Ngoja tuende mbele zake.
We thank God to start this very new month,
Tunamshukuru Mungu tunapoanza siku hii mpya ya mwezi wa pili.
the first day of February.
Siku ya kwanza mwezi wa pili.
We are starting in the house of God.
Tunaanza kwenye nyumba ya Bwana.
What does it mean?
Hii inamaanisha nini?
It means that everything in this month
Inamaanisha ya kwamba kila kitu kwenye mwezi huu
will be divinely directed.
itakuwa kinaongozwa na nguvu ya Mungu.
Will be divinely directed.
Itakuwa inaongozwa na nguvu ya Mungu.
Every step you are going to make in this month,
Kila hatua unaenda kuifanya,
the Lord will direct your steps.
Mungu atakuongoza kwenye hatua zako.
The Lord will direct your steps.
Mungu ataongoza hatua zako.
The wisdom of the Holy Spirit will be upon your life.
Nguvu ya Roho Mtakatifu itakuwa juu ya maisha yako.
Will be upon your life.
Itakuwa juu ya maisha yako.
Whichever decision you are going to make,
Jambo lolote ambalo unaenda kulifanya,
the Holy Spirit will be directing you.
Roho Mtakatifu atakuongoza.
The Holy Spirit will be directing you.
Roho Mtakatifu atakuongoza.
May God cause increase in this month.
Mungu afanye ongezeke ndani ya mwezi huu.
May God cause you to increase in this month.
Mungu aongeze, akuongeze mwezi huu katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. May you clap in the hand of the Lord.
Unaweza ukampigia Bwana makofi.
May you clap more the hand of the Lord.
Unaweza ukampigia Bwana makofi.
And God bless you.
Na Mungu akubariki.
Help me to invite your neighbor.
Nisaidie kumkaribisha jirani yako.
Tell him or her, welcome in the house of God.
Mwambie kwamba karibu katika nyumba ya Bwana.
Welcome her and say, welcome in the house of God.
Mkaribishe, mwambie karibu kwenye nyumba ya Bwana.
Amen.
Amina.
Brothers and sisters, I'm very happy to stand to be here in front of you today.
Ndugu zangu wapendwa, nina furaha kusimama mbele yenu siku njema ya leo.
As we declare that this is a year of signs and wonders,
Tunasema ya kwamba huu mwaka utakuwa ni mwaka wa miujiza na ishara.
I really saw miracles in the first month of this year.
Ni kweli mimi nimeona miujiza kwenye mwezi wa kwanza wa mwaka huu.
It was on Wednesday.
Ilikuwa ni siku ya Jumatano.
I dropped the key of my motorcycle somewhere very far from here.
Nilipoteza ufunguo, nilipoteza mbali kulitoka hapa.
Then I ride it up to this place,
Lakini pia nikaendesha mpaka eneo hili
and I found the women department. They were progressing with the worship.
na nikakuta wanawake wanaendelea na ibada yao siku hiyo ya Jumatano.
I was about to pick my wife.
Na nilikuwa nataka nimchukue mke wangu,
Then I looked upon my key. I didn't find it.
na naangalia kwenye piki yangu sioni ufunguo.
Then I remembered there is a certain place
Na nikakumbuka kwamba kuna sehemu moja
I might be dropped it.
nitakuwa nimeudondosha.
So what I did, I ride once more very fast.
Nini nilifanya? Nikaendesha zaidi
I went to that place.
kwenda ile eneo
Then I parked my motorcycle and I was trying to find the key.
na nikaiweka pembeni pikipiki yangu, na nikawa najaribu kutafuta ufunguo.
I saw a certain man standing far away from that place.
Nikawa nimeona mwanamume mmoja amekaa,
Then he asked me, what are you looking at?
na akaniuliza unatafuta nini?
I said, I dropped my key.
Nikasema nimepoteza ufunguo wangu.
Then he said, here it is.
Na akasema huu uko hapa.
I was astonished.
Nikawa ninashangaa.
I was wondering how this happened.
Nikawa nashangaa namna gani inatokea.
I drove from Bamba.
Niliupoteza kule Bamba
Then I came here at the church.
na nikaja hapa kanisani, nikarudi Bamba,
I went back. I found a person who picked it, just staying, waiting for me to take it back.
nikamkuta mtu ana ufunguo, alikuwa anamsubiri pale akiwa ufunguo.
May we clap before the Lord.
Unaweza ukampigia Bwana makofi.
Hallelujah!
Haleluya.
It's the year of miracles and wonders.
Hii uwe mwaka wa miujiza.
Then I told a story, my wife.
Na nikamwambia mke wangu hiyo story.
I said, God has started doing in my life.
Nikamwambia Mungu ameanza kufanya maisha yangu.
Then I went back.
Nini nikarudi.
I found herself also telling me a new testimony.
Na nikamkuta yeye pia naye ananiambia ushuhuda mwingine mpya.
She already saw a miracle and wonders into her department.
Ameanza kuona miujiza kwenye idara yao ya wanawake.
In the nearby house where we live,
Hapa karibu na nyumba ya Mungu tunapoishi
there is a coconut tree outside.
kulikuwa na mti wa mnazi.
There is a coconut tree outside.
Kulikuwa na mti wa mnazi hapo nje.
So my wife was cooking something.
Na mke wangu alikuwa anapika kitu
Then she started thinking that God, may you drop one coconut there
na akaanza kufikiria, Mungu unaweza kaangusha nazi moja hapa so, ili kwamba niitumie.
so that I can use it. Before she finished the thinking,
Kabla hajamaliza kufikiri,
then the coconut dropped.
na nazi ikaanguka,
And she went, she picked it.
na akaenda kuichukua
And she made a delicious meal.
na akatengeneza chakula kitamu,
So miracle and wonders has started.
na kwamba miujiza inaanza kutokea.
The miracle has started.
Miujiza Yanaanza kutokea.
God has started working in our life.
Mungu ameanza kufanya kwenye maisha yetu.
God has started working in your life.
Mungu ameanza kufanya kwenye maisha yako.
And this month of February, more miracles, more wonders.
Na huu mwezi wa pili, miujiza mingi kwako. Miujiza mingi kwako.
You're gonna see the Lord with your naked eyes.
Mungu atakushangaza katika macho yako.
As Job said, I was hearing by my ears, but now my eyes will see you.
Kama Ayubu alivyosema, nilikuwa nasikia kwa masikio yangu, macho yangu yataona mambo mapya.
You have heard God by your ears.
Na uko hapa kusikia kwa masikio yako.
May this February, God may lead you, your eyes to see, your eyes to see, your eyes to see His miracle, His miracle.
Mwezi wa pili, Mungu akuongoze, macho yako kuona, macho yako kuona, macho yako kuona miujiza, miujiza itakuwa ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
It is your portion. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
May you call the Lord to do miracles into your life.
Unaweza ukamfanya Mungu afanye miujiza kwenye maisha yako.
You can provoke God to do miracles into your life.
Unaweza ukamfanya Mungu afanye miujiza kwenye maisha yako.
Make sure you provoke the Lord to do miracles into your life.
Hakikisha unafanya Mungu anafanya miujiza kwenye maisha yako.
In the Sunday school,
Ni kwenye shule ya Jumapili,
our evangelist, Madam Helen, told us the four criteria which can provoke God to intervene into your life.
mwinjilisti wetu Madam Helen alisema sifa nne ambazo akamfanya Mungu kuingia kwenye maisha yako.
She said one of them is humbleness.
Akasema mojawapo ni unyenyekevu.
Is humbleness.
Ni unyenyekevu.
Brothers and sisters, I want to tell you, even Jesus, he came to preach the humbleness.
Ndugu zangu wapendwa, nataka nikwambie, hata Yesu alikuja kuwachukua wanyenyekevu.
He came to preach those who are humble.
Alikuja kuwachukua walio wanyenyekevu.
Those who are not humble, they cannot hear the Lord.
Wale ambao sio wanyenyekevu hawezi wakamsikia Mungu.
They cannot respond to the Lord.
Hawezi wakamkubali Mungu.
If you find yourself struggling
Kama unakuta kwenye maisha yako unahangaika sana,
to find the way of God,
unahangaika kutafuta mapenzi ya Mungu, kufanya mapenzi ya Mungu au neno la Mungu, natakiwa ufahamu ya kwamba nini unakokosa kwenye maisha yako ni unyenyekevu.
to do the word of God, you must know that what you lack into your life is humbleness. May Lord grant you humbleness.
Mungu akupe unyenyekevu.
May Lord grant you humbleness.
Mungu akupe unyenyekevu.
May you be humble in this February.
Uwe mnyenyekevu mwezi wa pili.
In every day, be humble.
Katika kila siku mnyenyekevu.
Wherever you go, be humble.
Kila unapoelekea unyenyekevu.
And the miracles of God will be upon your life.
Na miujiza ya Mungu itakuwa kwenye maisha yako.
May you clap once again.
Unaweza kumpigia makofi Mungu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Open your Bible in the book of First Corinthians.
Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza,
The first letter of Apostle Paul
barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwenda kwa Wakorinto,
to Corinthians, chapter 3,
sura ya 3
verse 6 and 7.
na mstari wa 6 na wa 7.
Our title of our message today,
Kichwa chetu cha somo leo,
God who makes things grow.
Mungu anayefanya mambo kukua.
God who makes things to grow.
Mungu anafanya mambo kukua.
If you like, you can write like this.
Kama unaandika unaweza kaandika hivi: tunapanda, tunamwagilia, lakini Mungu ndiye akuzae.
We plant it, we water it, but God gives growth. We plant it, we water, but God bring increase.
Tunapanda, tunamwagilia, lakini Mungu ndiye anayeongeza.
So our intention in this new series
Na jukumu dhumuni letu kwenye somo hili
is to understand the mystery of growth.
ni kuelewa ya kwamba huduma ya kukua,
To understand the growth.
tuangalia huduma ya kukua.
So we shall understand the growth so that we can grow.
Tutaangalia na kuelewa namna gani tunaweza tukakua.
So let us read from the 1 Corinthians chapter 3, verse 6 and 7.
Ngoja tusome neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza
I'm reading from NIV, New International Bible Version.
sura ya 3 na mstari wa 6 na wa 7.
I planted the seeds, Apollos watered it, but God made it grow. So neither he who plants nor he who waters, but only God who makes the things Grow.
Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye.
These words
Hili neno la Mungu
is a part of the words
ni sehemu ya maneno ambayo yanatokea
which appeared in the letter, in the first letter of Apostle Paul, which wrote to Corinthians
kwenye barua ya kwanza ya Mtume Paulo ambaye aliandikiwa Korinto
in the year 55 AD.
katika mwaka wa 55 baada ya Kristo.
Apostle Paul was writing to Corinthians
Mtume Paulo alikuwa anawaandikia wa Korinto
to respond
kujibu
a certain letter of which Corinthians wrote to him, addressing various challenges of which appeared in the church of Corinth.
barua fulani ambao wa Korinto walimwandikia Paulo wakiwa wanaelezea matatizo ambayo wanayapata ambayo yanawatokea katika kanisa lao.
So they wrote many things which was appearing at them.
Waliandika vitu vingi ambayo yalikuwa yanatokea kwenye kanisa lao.
Therefore, Apostle Paul decided to write to them when he was in Ephesus.
Sasa Mtume Paulo aliamua kuandika ujumbe huu alipokuwa Efeso.
He wrote to them to give them direction.
Aliwaandikia akiwapa uelekeo au na ushauri
One of the challenges
ambao naweza kusema jambo lilikuwa linawasumbua
in the church of Corinth was division.
katika kanisa la Korinto ilikuwa ni kugawanyika.
People, they were dividing themselves.
Watu walikuwa wanagawanyika na matabaka.
Some, they were calling themselves and belongs to Paul.
Baadhi walikuwa wanasema sisi ni wa Paulo,
Others belongs to Apollos.
wengine wanasema sisi ni wa Apolo,
Others belongs to Cephas.
wengine wakasema sisi ni wa Kefa, wengine wanasema sisi ni wa Yesu.
Others belongs to Jesus. Then Paul decided to write to them.
Sasa Paulo akaamua kuandikia
And he was addressing to them
na alitaka kuwaonyesha
that division is not good.
kwamba matabaka,
But me Paul himself, he planted the seed, and somebody, Apollos, he watered it.
kwamba Paulo alipanda mbegu na mtu mmoja Apolo alimwagilia.
Then Paul said, planting is not important, and watering is not important.
Na Paulo sasa anasema kupanda sio muhimu sana na kumwagilia sio muhimu sana.
What is important is the growth.
Nini cha muhimu ni kukua anayekuza, na Mungu ni mmojawapo anayekuza, anayekuza.
And God is the one who brings growth. Is bringing growth. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So today our main topic is growth.
Na leo katika topic yetu kubwa au ujumbe wetu mkubwa ni kukua au kuongezeka.
What is growth?
Nini maana ya kukua?
Growth simply means increase, is the process of increase in size.
Tunasema kukua ni kitendo cha kuongezeka ukubwa.
It's a process of increase in size.
Ni kitendo cha kuongezeka ukubwa.
When we say something is growing,
Tunaposema kitu kinakuwa,
it must be was very small,
inatakiwa kilikuwa mwanzo ni kidogo,
then increased its size.
sasa kinaongezeka ukubwa.
Then we say these things is growing.
Na tunasema hiki kitu kinakuwa.
In biology,
Katika kibiolojia au sayansi,
human growth,
kukua kwa mwanadamu
we say it is a irreversible increase.
tunasema ni kitendo ambacho hakirudi nyuma.
When you grow, you cannot go back into your state.
Unapokuwa hauwezi ukarudi nyuma.
When you grow, you grow.
Unapokuwa unakuwa mbele kwenda mbele,
You cannot come back at the started stage.
hauwezi ukarudi mpaka ile sehemu ya kwanza au hatua ya kwanza.
That is growth.
Hiyo ni kukua.
Growth is very important.
Kukua ni muhimu sana katika maisha.
In life, growth is very important.
Kukua ni muhimu sana, lakini
But growth is not occurring anywhere. Growth is occurring only
kukua kunatokea tu katika viumbe hai.
in the living things. Stones never grow.
Mawe hayakui, udongo haukui,
Soil never grow. Rocks will never grow.
miamba haikui.
But whichever having a life,
Lakini kile ambacho kina maisha
it tends to grow.
lazima kikue, lazima kikue.
It tends to grow. However, Even business to grow,
Japokuwa Japokuwa biashara yenyewe inakuwa,
even though it's not a living thing,
japokuwa biashara sio kiumbe hai, lakini inakuwa.
but it grows. Churches, it grows.
Kanisa linakuwa.
And there are three criteria
Na kuna sifa tatu
to know that the church is growing.
kujua ya kwamba kanisa linakuwa.
First, increase in number.
Sifa ya kwanza, kuongezeka kwa idadi.
When you see the number of members increase,
Unapoona idadi ya watu kanisani inaongezeka, tunasema kanisa linakuwa.
we say this church is growing. Number two indicator of church growth is when people grow in spirit.
Sifa ya pili ya kanisa kukua ni pale watu wanakuwa kiroho,
Their lives are changing.
maisha yao yanabadilika.
When their lives changes, we say the church is growing when the members are growing
Maisha yao yanapobadilika, tunasema kanisa linakuwa. Mnapoona washirika wa kanisa wanakuwa kiroho
in spiritual dimension. In spiritual dimension, that is growing.
kwenye maisha ya kiroho, hiyo ni kukua.
Number three, we say the church is growing when its financial
Namba tatu, sifa tatu, tunasema kanisa linakuwa tunapoona hali yake ya kiuchumi inakuwa, inakuwa pia.
is growing also. Is growing also. I'm very happy to tell you,
Na nafuraha kuambia ya kwamba Moto Lao ni kanisa linalokuwa, ni kanisa linalokuwa, na tunaenda kukua zaidi, tunaenda kuongezeka zaidi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Moto Lao is a growing church. Is a growing church. And we are going to grow even more. We are going to expand even more. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen.
Amina.
After that,
Baada ya hilo,
I want to share with you
nataka niongee na wewe
condition necessary
sifa za muhimu sana
for growth to take place.
ili kukua kuwepo.
Condition necessary
Sifa za muhimu sana ili kukua kuwepo.
for growth to take place. Growth is not yet occurring anywhere.
Kukua kutokei kila mahali.
For growth to take place, there must be a certain condition.
Ili kukua kuwepo, lazima ziwepo sifa fulani.
In the verse we read,
Na kama tulivyosoma,
there was a condition of planting.
kulikuwa kuna sifa ya kupanda.
For God to cause the growth, there must be somebody who planted.
Ili Mungu asababishe kukuongezeka, lazima awepo mtu wa kupanda.
For God to cause increase, there must be somebody to water.
Ili Mungu aongeze, atakawepo mtu wa kumwagilia.
Always God
Na Mungu
is doing,
inafanyika,
whichever God is doing,
na pale Mungu anapofanya kazi
there is a part of us to do.
lazima kuna sehemu ya sisi kufanya kazi.
When God is doing something, when God causing growth, we have some obligations
Mungu anapofanya kitu, Mungu anaposababisha kukua kuongezeka, lazima kuna mambo sisi kuyafanya.
for us to do. There are some conditions for us to do so that God may do something into our life.
Kuna sifa ambazo tunatakiwa sisi tufanye ili Mungu afanye kitu kwenye maisha yetu.
Remember, the earth
Kumbuka, dunia
belongs to man.
ipo ndani ya mwanadamu.
God gave the earth to human being.
Mungu alitupa dunia. Mungu alitupa dunia wanadamu.
So God is not doing anything in the world without a person.
Mungu hafanyi kitu duniani pasipo mtu.
Without a person.
Pasipo mtu.
So we have something to do
Kuna vitu vya kufanya
so that miracles
ili Mungu, ili miujiza Mungu itokee kwenye maisha yetu.
may happen into our life. May happen into our life.
Itokee kwenye maisha yetu.
In this verse, we can see planted.
Na kwenye neno tumeona kuna kupanda.
There must be planting. For growth to take place,
Lazima kuwepo kupanda ili Mungu afanye, ili kukua kuongezeke.
must be planting. So that growth occur, there must be a start.
Lazima uwepo mwanzo.
When we say planting, there must be a start.
Tunaposema kupanda, lazima uwepo mwanzo.
That's why in life, starting something is very difficult.
Ndio maana katika maisha kuanza kitu ni kigumu, ni kugumu.
It's difficult. Why?
Kwa nini? Kwa sababu kila kukua
Because every growth starts with planting.
kunaanza na kupanda.
For your shop to grow, you must plant.
Ili wewe ukue, natakiwa upande, natakiwa uanze,
You must start. For your farm to grow, for you to harvest something, you Must plant.
ili shamba lako likue, ili wewe uvune kitu, Natakiwa upande
For you to harvest a good healthy,
ili wewe kuvuna vitu vizuri.
you must plant.
Takiwa upande
For you to be strong in spirit, you must plant.
ili wewe uwe imara kiroho. Natakiwa upande
For you to have a good marriage, you must plant.
ili wewe kuwa na ndoa nzuri. Takiwa upande
For you to have something good, there must be a start somewhere.
ili wewe na jambo zuri. Takiwa uwe na jambo la kwanza kupanda.
Planting. May you speak with me, planting.
Naweza kuongea na mimi kupanda.
As we are starting this year,
Tunapoanza huu mwaka natakiwa tupande.
we must plant. We must plant.
Natakiwa tupande.
We must plant.
Natakiwa tupande.
And the Holy Ghost always is telling you, is revealing you something to start.
Na Roho Mtakatifu siku zote anatuambia, anafunua kitu cha kwanza.
But every now and then,
Na siku zote
you have a reason of not why you are not standing.
una jambo la kutetea kwamba kwa nini hauanzi.
I'm not starting this business.
Na sianzi kwa sababu hii biashara sina mtaji.
I don't have capital. I'm not starting to dig.
Sianzi.
I don't have a hall. You have a very good reason
Una sababu nzuri
for you not to start.
ya wewe kutokuanza.
But so longer you not start, nothing will grow.
Lakini kwa sababu hauanzi, hakuna kitu kitakachokuwa.
Nothing will grow.
Hakuna kitu kitakachokuwa.
Nothing will grow.
Hakuna kitu kitakachokuwa.
That's why I'm standing before you today to push you,
Ndio maana niko mbele zako leo kukuambia, kukushauri, natakiwa upande.
to advise you. You have to plant something. You have to plant something.
Natakiwa upande kitu katika maisha yako ya kiroho.
In spiritual life, you have to plant something.
Natakiwa kupanda kitu katika familia yako.
Into your family, you have to plant something.
Natakiwa upande kitu katika familia yako.
Into your family, you have to plant something.
Natakiwa upande
Anything you plant, it will grow.
kila kitu unachopanda kitakuwa, kitakuwa.
It will grow. Ask yourself today, what have you ever been planted this year?
Jiulize leo, ni jambo gani ambalo umelipanda mwaka huu?
What do you planted this year?
Ni jambo gani umelipanda mwaka huu?
God wants to make things to grow
Wewe unataka Mungu anataka upande kitu cha kuwa katika maisha yako.
in your life, but is trying to investigate.
Lakini jaribu kujichunguza.
God is trying to look, what do you planted this year?
Mungu anapojaribu kutazama, umepanda nini mwaka huu?
What do you planted so that he can make it grow?
Umepanda nini ili kwamba afanye kitu kikue?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I remember when we were starting this year,
Ninakumbuka tulipokuwa tunaanza mwaka huu,
I received the call
nilipokea simu kutoka kwa nabii wa Bwana Pastor Kaiser.
from a prophet of God, Pastor Kaiser. For those who don't know, Pastor Kaiser is a prophet.
Kwa wale ambao wafahamu, mchungaji Kaiser ni nabii.
Then he told me, he said this year is the year to investigate, to invest
Akaniambia, anasema mwaka huu ni mwaka wa kuwekeza katika maisha yako binafsi.
into yourself. Into yourself.
Katika maisha yako binafsi.
Then he told me,
Kisha akaniambia,
you call yourself an international preacher.
unajiita wewe ni mhudumu wa kimataifa, unafanya nini
What are you doing to invest into yourself
kuwekeza kwenye maisha yako binafsi ili kwamba
so that God may cause it to grow?
Mungu akifanya kikukue?
As usual, whoever who is humble,
Na kawaida yule ambaye ni mnyenyekevu, unaposikia sauti ya Mungu unaenda kwenye matendo.
when you hear the word of God, you go into action. From that day, I decided to start reading the English Bible.
Kutoka siku hiyo niliamua kuanza kusoma Biblia ya Kiingereza katika miezi 6.
In 6 months, I want to accomplish it all.
Nataka niimalize yote.
For 6 months, I'll be already covered the NIV version Bible reading.
Kwenye miezi 6 nitakuwa nimemaliza Biblia ya Kiingereza, Biblia ya Kiingereza kuisoma.
Why?
Kwa nini?
Because I'm planting something.
Kwa sababu napanda kitu.
Because I'm planting something.
Kwa sababu napanda kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
3 days ago,
Siku 3 zilizopita
I was here in the church preparing for this service.
nilikuwa hapa kanisani ninaandaa kwa ajili ya huduma ya leo, na nikapokea simu.
Then I received a call. He was a certain pastor who was calling me, and he was inviting me today to go to preach into his church.
Ilikuwa ni mchungaji fulani alikuwa ananiita na alikuwa ananialika leo kwenda kuhudumu kwenye kanisa lake.
And the church is somehow big.
Na kanisa ni kanisa zuri lile.
The church is very big.
Kanisa ni kubwa.
So I could get some big, big envelope.
Ningepata bahasha kubwa.
We call it honorarium.
We call it honorarium, a reward after preaching. But I decided not to go
Lakini niliamua kutokwenda kwa sababu ninaamini
because I believe God was preparing me today for you, for you, for you.
Mungu amekuwa ananiandaa leo kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako.
You know, with me, I like to be invited.
Na mimi napenda kualikwa.
I don't remember if I refused any invitation in my life.
Sikumbuki kama nilishawahi kukataa mwaliko kwenye maisha yangu.
But it happened now.
Lakini imetokea sasa.
Why?
Kwa nini?
Because I received the word of the prophet that I have to invest into my life, into my ministry.
Lakini nilipokea neno la nabii kwamba takiwa niwekeze katika maisha yangu, katika huduma yangu.
Hallelujah.
Haleluya!
You have to start investing.
Natakiwa uanze kuwekeza, takiwa uanze kupanda katika maisha yako, katika maisha yako.
You have to start planting into your life. Into your life. Hallelujah.
Haleluya!
So after planting,
Na baada ya kupanda
there is another condition very important.
kuna sifa nyingine muhimu sana
Is eating.
ya kula.
For a things to grow,
Ili mambo yakuwe, takiwa iwepo kula.
there must be eating. No eating,
Hakuna kula, hakuna kukua.
no growth. You want to grow?
Unataka kukua, unatakiwa kula.
You must eat. You want to grow in spirit?
Unataka kuwa katika roho, unatakiwa kula neno la Mungu.
You must eat the word of God. You must meditate the word of God.
Takiwa utafakari neno la Mungu.
You must invest time into prayer.
Natakiwa uende kwenye maombi.
So you eat in order to grow.
Kula ili ukue.
You eat in order to grow.
Unakula ili ukue.
If you are not eating, you cannot grow.
Kama hauli hauwezi ukakua.
Most of us,
Wengi wetu tunataka kukua, lakini hatuli.
we want to grow, but we are not eating. We are not eating.
Hatuli.
By doing so, we remain childish every day.
Na kwa kufanya hivyo tunabaki watoto kila siku.
You are not growing.
Haukui, haukui.
You are not growing. For somebody to know that is growing, there must be something to look upon.
Ili kujua kama mtu anakuwa, atakiwa awepo jambo la kuliangalia.
For example, when you are growing, you will find some of your clothes,
Kwa mfano, unapokuwa unakuwa au unaweza ukakuta nguo zako baadhi
they are not fitting you anymore.
hazikutoshi tena.
Why?
Kwa nini?
Because you are growing.
Kwa sababu unakuwa.
Any growth
Kukua kokote
will come with some disadvantages.
kuna kuja na hasara fulani.
Will be some things to leave behind.
Lazima tuache kitu fulani ili tukue.
Our second son,
Mtoto wetu wa pili
he's growing very fast.
anakuwa sana.
When you make this trouser today, after 3 months, it's not fitting him anymore.
Unaponunua suruali hii baada ya miezi mitatu haimtoshi tena, anakuwa.
He is growing. You buy shoes for him.
Unanunua nguo tena
After a few moments of time, it's no longer fit for him.
baada ya muda mfupi haimtoshi tena, anakuwa.
He is growing. Even in spiritual life, when you are growing, there are some behaviors you will be starting leaving them.
Katika maisha pia ya kiroho, kunapokuwa unakuwa, kuna tabia fulani utaanza kuziacha, utaanza kuziacha ili kuendelea kukua, kwa sababu unakuwa.
You will be starting leaving them because you are growing. Because you are growing. When you are growing, you will find yourself some of the behaviors you are not doing it again.
Unapokuwa unakuwa, utajikuta baadhi ya tabia hauzifanyi tena, haufanyi tena.
You are not doing it again. Receive that word.
Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema ya kukua katika jina la Yesu.
Receive that grace of growing in Jesus' mighty name. One of a big miracle.
Moja wapo ya muujiza mkubwa,
Somebody told me last month,
mtu mmoja aliniambia mwezi uliopita,
and I was very happy.
na nilikuwa nina furaha.
One of my beloved daughter,
Moja wapo ya binti yangu akanambia hivi, akanambia, baba,
she told me like this. She said, "Daddy, I'm wondering upon myself.
ninashangaa kwenye maisha yangu,
My behavior is changing too much.
tabia zangu zinabadilika
And I'm not understanding even myself."
na sijielewi hata mwenyewe.
Then I pulled my chair.
Na
I pulled my chair, I sat well.
nikachukua kiti changu nikakaa vizuri,
Then I was hearing very closely.
nikawa nasikiliza kwa karibu sana.
She said, "Daddy, it is very wonderful things to me.
Akasema ni jambo la kushangaza sana kwangu,
It never happened to in my life
haijawahi kutokea kwenye maisha yangu Kukataa
to To refuse about 3 million Tanzanian shillings,
milioni 3 za Kitanzania
which was coming into my life,
ambazo zilikuja kwenye maisha yangu
but not in good ways.
lakini sio kwenye njia nzuri.
I can't believe that I'm the one
Siwezi kuamini kama ni mmoja wapo
said no to 3 million, which was dead for the sake of Jesus Christ.
niliyosema hapana milioni 3 ambayo ilikuwa sio nzuri katika kumtafuta Mungu. Hiyo neema usipokee mambo katika jina la Yesu.
To say no to those things in Jesus' mighty name. Hallelujah.
Haleluya.
Another daughter of mine,
Na binti yangu mwingine tulipokuwa tunaomba na akasema,
when we were praying, then she said, you know what, you people,
unajua nini?
when I'm very far from the church,
Nilipokuwa nipo mbali na kanisani
when something happened into my life, I feel like doing.
na mambo yalivyotokea kwenye maisha yangu, na nilikuwa naona kama vile nafanya,
When I remembered and belongs to Moto Ulao, I said, I cannot do this rubbish.
nilipokumbuka mimi ni mwanamoto nikasema siwezi
I cannot do this rubbish.
nikafanya hii tabia.
May the Holy Spirit stay upon your life.
Na Roho Mtakatifu yeye juu ya maisha yako.
Wherever you shall be, remember,
Unapokuwa sehemu yoyote, kumbuka
you are belongs to the family of holy people.
wewe ni mtoto wa mwanamoto lao.
You are belongs to the family of holy people.
Wewe ni mtoto wa familia mtakatifu.
You are belongs to the family of consuming fire.
Wewe ni mwanafamilia wa watu wa moto.
The people of consuming fire,
Watu wa moto,
the people of Moto Ulao, they are not compromising.
watu wa moto lao ni watu ambao hawana maneno mengi.
They are not compromising with the thing.
Ni watu ambao hawana maneno mengi na mambo fulani.
Always we struggle to make Jesus happy.
Siku zote tunahangaika kumfanya Mungu awe furaha, kumfanya Mungu awe na furaha, kumfanya Mungu awe na furaha
To make Jesus happy. To make Jesus happy. Into your life, in your business, in your family, in your ministry.
katika maisha yako, katika biashara yako, katika familia yako, katika huduma yako.
Make Jesus happy.
Mfanye Mungu awe na furaha.
Make Jesus happy.
Mfanye Mungu awe na furaha.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm preaching the God
Ninamhubiri Mungu
who make things grow.
ambaye anafanya mambo kukua, ambaye anafanya mambo kukua.
Who make things grow. You are going to get to experience growth.
Unaenda kuona kuongezeka, unaenda kuona kukua katika jambo unalofanya.
You are going to experience growth. In whichever you are doing, growth is your portion.
Kukua ni jukumu lako.
Growth is your portion.
Jukumu kukua itakuwa kwako katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. Hallelujah.
Haleluya.
May I mention to you,
Ngoja nitaje haya mambo.
what do you supposed to eat?
Unatakiwa kula nini?
What do you supposed to eat?
Unatakiwa kula nini?
Number one, in order to grow, we eat the word of God.
Jambo la kwanza, ili kukua, tunakula neno la Mungu.
We eat the word of God.
Tunakula neno la Mungu.
The word of God, your spirit must be filled
Neno la Mungu, roho yako takiwa ijazwe na neno, ijazwe neno la Mungu.
with the word of God. With the word of God.
Ijazwe neno la Mungu.
Jesus once said in the book of Matthew, chapter 4, verse 4, man shall not live by bread alone, but by every word proceeds from the mouth of God.
Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo sura ya 4,
Man shall not live by bread alone, but by every word proceed from the mouth of God.
mwanadamu hataishi kwa mkate tu, lakini ataishi kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu.
For your business to live,
Ili biashara yako iishi au ikue,
for your ministry to live,
ili huduma yako ikue,
for whichever you are doing to grow,
jambo tunalolifanya ili kukua,
you must be filled with the word of God.
unatakiwa ujae na neno la Mungu.
The word of God here is compared to the bread.
Na neno la Mungu hapa linalinganishwa na mkate.
As a person eats bread,
Na mtu ambaye anakula mkate
grows.
anakuwa.
Likewise, whoever eats the word of God will be growing.
Vivyo hivyo anapokula neno la Mungu atakuwa anakuwa, atakuwa anakuwa.
Will be growing. And find and look.
Mungu alitafuta na akasema,
Find and observe.
alitafuta na akaangalia
What do you want to grow?
nini unapotaka kukua,
Observe the word of God What does it speak about that part of your life?
Liangalie neno la Mungu linaongea nini juu ya maisha yako.
So we eat the word of God.
Tunakula neno la Mungu.
Another food you're supposed to eat is doing his will.
Chakula kingine unachotakiwa kula ni kufanya mapenzi ya Mungu.
Is doing his will.
Ni kufanya mapenzi ya Mungu.
In the book of John, chapter 4, verse 34, Jesus said,
Katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 34, Yesu alisema,
"My food, said Jesus, is to do the will of him who sent me and to finish his work."
Yesu akamwambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka nikaimalize kazi yake.
So doing the will of God is your meal.
Kufanya mapenzi ya Mungu ni chakula chako.
When you are doing the work of God,
Unapofanya kazi ya Mungu,
when you are accomplishing the work of God,
unapomaliza kazi ya Mungu, hiyo ni chakula chako.
that is your food. That is your food.
Hicho ni chakula chako.
So doing something in the house of God will cause you to grow because you are eating.
Kufanya kitu kwenye nyumba ya Mungu kinakusababisha ukue, kwa sababu unakula.
When you are doing your talents,
Unapokuwa unafanya kwa kipawa chako,
when you are doing your ministry in the church and you are accomplishing the work of God, that is a kind of food.
unapokuwa unafanya huduma yako katika kanisa na unamaliza kazi ya Bwana, hicho ni aina ya chakula.
When you do like that, you will be growing.
Unapofanya namna hiyo, utakuwa unakuwa, utakuwa unakuwa.
You will be growing. Brothers and sisters, I'm here to instruct you.
Ndugu zangu wapendwa, nataka nikuelekeze leo.
I'm here to instruct you.
Nataka nikuelekeze leo.
Make sure you have something to do.
Hakikisha una kitu cha kufanya.
To do in the house of God.
Kuna kitu cha kufanya katika nyumba ya Mungu.
To do in the house of God.
Una kitu cha kufanya katika nyumba ya Mungu.
We have some department over here. We have youth department.
Tuna idara ya vijana.
Go and serve there.
Nenda ukatumike pale.
We have ministry of women.
Tuna idara ya wanawake.
Go and minister there.
Nenda ukahudume pale.
We have the ministry of Adam.
Tuna idara ya wanaume.
Go and minister there.
Nenda ukahudumu pale.
Ministry to the saints.
Unapohudumu kwenye eneo lako,
Go and minister there.
nenda ukahudumie eneo lako.
Mission and evangelism.
Huduma ya uinjilisti, nenda ukahudume pale.
Go and minister there. Cleaning the church.
Kusafisha kanisa, kuimba,
Singing. Playing instruments.
kupiga vyombo.
Make sure you have something to do.
Hakikisha una jambo la kufanya.
When you are doing something in the house of God, is your meal.
Unapofanya kitu kwenye nyumba ya Mungu, hicho ni chakula.
It is your food.
Hicho ni chakula.
It is your food.
Hicho ni chakula.
Hallelujah.
Haleluya.